Sasa kwa mfano, mlisema hivi eti free primary and secondary day school education, hiyo iko wapi? Kila asubuhi wanafunzi wanawekwa nini? Wanafunzi wanawekwa njiani, chakula kimekosa shuleni. Sasa hivi mkebe wa mahindi ni 250 jamani. Sasa mnafikiria hii generation, mnasema the next generation, tutakuwa na watu wamesoma jamani? Mpaka unapata vijana wadogo wa miaka kidogo wanaofaa kuwa shuleni wanafukuzwa pesa kidogo kidogo, mpaka unapata wanaiba. Unafikiria ukipata kijana kama huyo unataka kuanza kusema eti ni jambazi? Si jambazi, chakula imekosa shuleni. Sasa ni taifa la Kenya linalofaa kutuambia tufanye namna gani hii kitu waliosema kwamba ni free primary and secondary day school education, tuone kama itasaidia generation ya future. Where are we heading to surely? Tunapeleka watoto wapi? Jameni. Wewe ambaye ni kiongozi wa Kenya unaweka mtoto wako Marekani kule anasomea huko, school fees unalipa na una mzigo wowote, alafu unaanza kuachia huyu mtu maskini hapa hapa mashinani. Jameni, mtoto wake anafukuzwa shule kila siku, na huyu mtoto unapata kama anakuja na anavunja mlango wa mtu anaipa chakula. Unafikiria mtoto kama huyu utafanya namna gani? Na watoto wenu wanasoma ng'ambo jameni, eti mnasema eti sasa tuvumilie. Nyinyi watoto wako wanaweza, wewe kiongozi wa Kenya, wewe ambaye ni mtu umeajiriwa na taifa la Kenya na unapata ajira yako, unafikiria mtoto wako anaweza kulia njaa kama watoto wengine hapa? Hebu fikiria pia watoto ya wengine hao maskini, mnasema mwananchi wa kawaida hustler. Jameni, wacha mchezo.